Wako. Usitoke kwanza, acha hasira ya baba yako iishe. Na mtoto amefanya kosa mpaka mama anatandikwa na pigwa na mwanaume. Wewe unafundisha mtoto vibaya, atakubali apigwe, apondwe, na anakaza tu, mwanangu, naona niko nateseka kwa sababu yako, tugeuke basi mwanangu. Mtoto mwizi, mtoto amezalia nyumbani mara tatu, mama ye hajali, kwa sababu amepewa majukumu. Na mama akisema ombee mtoto wake, mtoto anakuwa sawa. Akishika tumbo anasema hivi, baba, miezi 9 mimi nateseka. Anaanza leta kwanza machungu, namna mimba ilianza na namna inaendelea na namna alienda kuzaa na namna alikaa kitandani na nesi, machozi natoka, akikumbuka machozi natiririka. Mungu yale maombi yanapasua anga, yanagusa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio napenda kukushauri na kukuonya na kukuambia hivi. Mungu akikukubali, Mungu akisema nimekubali huyu kuwa mtumishi wangu, hata watu walete maneno. Mungu akisema nakubali huyu mama kuwa nabii, hata waseme si mwanamke tu, wao kunipa nafasi. Ndio Mungu akasema Ibrahimu nimemhesabia haki, kisa tu nimemwambia toka, akakubali kutoka, akaamini Kenya ajui. Akamwambia neno la pili, akamwambia nitolee mtoto wako. Kwa imani akamwambia mtoto tunaenda. Aamini Sara. Sara hana habari, mtoto ashapelekwa kwenda kufanyiwa huko, akachinjwe kama kondoo. Katoto kako mbele, kanapeleka na nani kichwani, bana kapeleka machinjoni, nako kanauliza baba, tunaenda lakini hatuoni kondoo. Baba anamwambia Mungu atajipatia kweli. Yeye baba anajua Mungu alimwambia toa mtoto wako. Maana kusema upate haki ya Mungu kuna kitu unatoa. Kuna gharama yenyewe unagharamia. Amen. Kusema upate Mungu upate vingi, wewe Mungu anakuona kwanza ufanye gharama ili yeye Mungu akukubali. Sasa unakuwa unalaumu Mungu hanijui. Kunini yako umefanya nini? Wenzetu tunawaona walifanya hivyo, Mungu akamhesabia haki kwa imani, kutoa kwenye wazazi wake, kuacha wazazi wenyewe hawako sawa, kabebana na wazazi wenyewe wa kiroho. Mungu akamwambia natafuta taifa, nenda. Mungu anatafuta ule mwenye atapanda kichwa mpaka kwanza kuja kwake apitie kwenye kizazi kitakatifu, ndio akamweka Ibrahim. Ibrahim akaendelea ku mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Akamwambia sasa nenda benyewe vitaniambia mimi Mungu kama tuko vizuri, wewe una mtoto mmoja, ili na mimi nije nitoe wangu mmoja, anza wewe. Ili na mimi nije nimtume wangu mmoja, uanze wewe, unipe Isaka. Ibrahim akasikia kitu kinazunguka, unanipa unanipa, nakupa kwa sababu umeongea, nakupa Isaka. Kumbe Mungu alikuwa anampima kabla Yesu ajaje, yeye kwanza apane Isaka. Kipimo cha Mungu ni tofauti na mawazo ya wanadamu. Amen. Kabla mimi Mungu sijatoa wangu, nikupime kwanza wewe. Na ndio wanakuambia yeye ni baba wa imani Abraham. Kwa sababu imani yake ikamsukuma kumchukua mtoto kumpeleka aende mtoto. Na alikuwa serious. Maana alikuwa kweli. Maana alikuwa Kiswahili kingine alikuwa tayari. Na wakakwambia akafunga mtoto miguu na mikono, na wanakwambia akamalisha kwenye meza, na wakasema akachukua upanga, maana alikuwa na hivi kabisa. Amen. Ili Mungu, mimi nikiongea maneno ya Mungu nasikia imani inaenda na pasua, nasikia kana nywele wanavuta kwenye kichwa changu, sasa nasikia nagusa Mungu. Sasa hii ndio kanisa tunapaswa kuwa, tuwe kwanza na umoja, tusikilize sauti ya Mungu, tuache kwanza ukorofi wa ugomvi makanisani, tuangalie aliyetuita ni nani. Hata mtu amekukosea, hata mtu amekukwaza, usione mtu. Angalia kama umekubaliwa na yeye aliyekuita. Angalia aliyekuweka katika ile huduma, kama kweli niko serious na baba yangu. Hata watu wakawa wakanyamaza, niko na yeye vizuri. Hata niweze nikaribu mmoja anasema ana kisauti kibaya, Akasema mwanangu, tuko pamoja. Wewe achana na watu. Nitembea na ile sauti iliyokuambia maneno mazuri. Jina la Bwana barikiwe. Akasema kweli inabidi nitimize. Na hapo wako wawili, yeye na mtoto, na Mungu mbinguni anaangalia. Anasema ndaona kama huyu akitimiza kunitolea na mimi natimiza kutoa Yesu Kristo aenda komboa. Jina la Bwana barikiwe. Sasa mtoto ashamlalisha pale, katoto nako nashangaa. Najua hakukuwa mtoto mdogo. Hangekosa miaka 8. Hangekosa miaka 10 kwa sababu alimebebesha makuni. Kuni unaweza kuwalisha mtoto mdogo. Kalibeba kuni kanapanda milima. Tena kanaenda kanaongea, baba, hivi mbona sioni kondoo baba? Na anamwambia mwanangu, Mungu atajipatia. Twende tu mtoto wangu. Baba ana siri, mtoto hajui. Mama huku akipika chakula, mtoto ameibiwa. Amen. Baba ameiba mtoto wa mama. Na wanasema mtoto wa mama atakuponda. Sababu sema mtoto wa baba. Baba hana mtoto. Si Biblia iliambiwa na Mungu. Niwaongea Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 3 na ndio nashuka utaona. Baba hana mtoto. Ndio maana baba yeye anaweza kaenda kaoa kakaa miaka. Lakini watoto wakiwa vizuri. Lakini nenda olewe wachie baba watoto. Mtoto mchafu unavimba, miguu unavimba. Yeah. Kwa sababu yeye hawezi. Unajua kwa nini hawezi? Yeye ataleta mwanamke mwingine. Yeye ananunua chakula anaweka. Anaweza watoto wanakula, kumbe yule mwanamke anayeandaa chakula anakimuona baba anafanya vizuri. Baba akitoka tu ananyongotola masikio nyinyi. Ndio maana kama mama yenu kametoka. Sasa huyu mtoto mkipondwa huku na ufu utoka fungue mdomo mwambie baba. Tena kufukuza, unasikia kuchinja. Msitose, mtoto anateseka, baba yuko hapa. Na baba anafanya kazi. Ole kwa mama naye akikashika kwenda kuacha watoto. Au mama, Mungu awarehemu. Mama mmoja ana watoto 5, wanaume 4, wanaume 3. Mtoto mmoja unaishi Mwanza, kengine kako Dar, kengine kako Kigoma. Katoto kakiteseka, kakipigwa, kakitandikwa, mama huko anakula bata. Wa mama muwe na huruma. Pambania watoto. Hata unaolewa na mlevi, kaa kwenye hiyo nyumba kwa sababu una watoto. Jitahidi, watoto wanateseka kwenye huo hujui. Mungu angefungua muangalie na watoto wako wanateseka, haungekuwa unaacha watoto. Ungeacha uteseke kwa sababu watoto wako. Jina la Bwana libarikiwe. Na tena kuna jaribu kubwa. Mama huyo huyo ameachika, anazaa watoto wawili na wake hapo. Anaenda tena naolewa hapo mtoto mwingine kimoja. Kingine ina baba yake. Ule mtoto mmoja una baba watatu. Sasa wote anamkusanyisha kwake. Huyu mtoto anakaa anaangalia. Baba ya huyu akija kipiga tu, napita kwa mama fulani niangalie mtoto wangu. Sasa naangalia mtoto wake. Ule mwingine mtoto wote mtoka tumboni mwako. Ule mwingine mnaangalia baba mwenzetu amekuja. Wote ni watoto wako. Huyu anakimbia, baba niko sawa, nilipie shule, niachie pipi. Huu unajikunja, huu unaangalia baba mwenzako, lakini walizaliwa tumbo. Hivyo unaumbia watoto nini? Uniambie unaumbia watoto nini? Kumbe hiki kitu hiki, jina la Bwana libarikiwe. Ni kitu unapokiangalia maisha yako namna utalea watoto. Amen. Tuko kuneno nasema amekukubali, lakini ukifanya makosa au watoto wanapolia huko hauna amani. Kumbe pigwa, bora uangalie watoto wako vizuri. Kama utaondoka ndoa kama ni ya kuchinjana, sitakwambia usubiri wakukate kichwa. Ondoka nao. Si ndio? Ondoka nao. Watoto wanateswa jameni. Ondoka nao ubaki kakae nao. Kama unaona yamekuwa shingoni, lakini mengine hayana shingoni. Tukiangalia wazazi wetu hapo mbeleni walikuwa wanaolewa na walevi. Uliza vizazi vya zamani havikuachika. Ni kweli ni uongo? Vizazi ulikuwa unasikia wewe mwenyewe uliona macho yako baba yako anapigwa usiku, asubuhi anaamuka, anaenda shambani, anakata makuni, anapiga chakula, wanakula na wanakula. Lakini usiku ashalala wanagombana. Na wewe peke uko unalia, acha kupiga mama yangu, Lakini mama hakuacha. Kwa nini sasa kizazi cha siku yaani miezi